Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Mapacha walioungana ni nadra sana kupatikana au kuwashuhudia wakizaliwa. Utafiti unadai kati ya mimba 50,000 zinazotungwa, basi ni moja tu ambayo inaweza ikawa na shida ya kupata vijusi vilivyoungana. Hadithi za maisha ya mapacha hawa huwa zimegubikwa na ishara kubwa ya upendo usio na masharti, uaminifu na kujitoa. Katika historia, mapacha wa aina hii wamevutia hisia za watu wengi. Kipindi cha karne za nyuma, wengi wao waliogopwa kwa kuonekana kama ishara mbaya, na hivyo kuwafanya waachwe, wahamishwe au hata kuuawa. Hadi mwishoni mwa miaka ya 1800, mapacha walioungana waliitwa na kufananishwa kama monsters, mazimwi fulani. Ingawa kadri wakati ulivyopita, mapacha wengi waliozaliwa wakiwa wameungana walionwa kuwa ni sehemu ya udadisi, na wale waliofanikiwa kuishi na kukua wakawa moja ya sehemu ya jamii, na wengine walichagua kuishi maisha ya kibinafsi bila kufuatiliwa na macho ya ulimwengu. Mapacha wengi walioungana huwa ni vigumu sana kupona wanapozaliwa. Wengi hufariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Ni nadra sana kwa mapacha hawa kutoka salama. Lakini kwa karne hii ya sayansi na teknolojia, maendeleo katika upasuaji na vifaa yameboresha na kuinua kiwango cha kuishi kwa aina hii ya mapacha punde tu wanapozaliwa. Hata kabla ya kuzaliwa, huduma zote za muhimu hupatikana kwa mama na mtoto. Kwa sasa mapacha kama hawa wanaweza kutenganishwa kwa upasuaji, ingawa mafanikio ya upasuaji yanategemea wapi mapacha wameunganikia na ni viungo gani vinashirikiana katika miili yao. Pia inategemea uzoefu na ujuzi wa timu ya upasuaji. Makala hii ya leo inakupa moja ya hadithi ya kusisimua ya maisha ya mapacha wawili, Margaret na Mary, maisha waliochagua kuishi yana hisia nzito za upendo na kujitoa. Mapacha hawa waliishi kwa miaka 55 pamoja kabla kifo kuwakuta. Hakuna aliyekubali kumwacha mwenzake. Dada hadi kifo ilikuwa ni kauli mbiu yao. Inasisimua kusikia mkasa wao na mambo waliopitia. Hebu tega sikio. Margaret na Mary Gibb walizaliwa Holyoke, Massachusetts, Mei 20 mwaka 1912. Walikuwa na mdogo wao mmoja kwa jina la Dorothy. Haikuwa rahisi kwa wazazi kukubaliana na hali ya wana wawili ambao walikuwa wameungana kuanzia kwenye kiuno hadi maeneo ya juu kidogo. Kiufupi, wazazi hawa walikataa kabisa kwa watoto wao kufanyiwa upasuaji wa kutenganishwa. Kwa mara mbili mfululizo walifuatwa na madaktari kwa ajili ya kufanikisha upasuaji wa watoto wao ingali bado ni wadogo wakiwa na umri wa miaka 3, lakini walikataa. Wazazi waliwalea wasichana hawa nyumbani kwa faragha sana. Pengine ni kwa sababu ya uoga au vipi. Katika kipindi cha ukuaji wa Mary na Margaret, wazazi wao waliwasaidia na kuwaletea nyumbani wakufunzi wa kibinafsi, private tutors, ili kuwajenga katika elimu dunia. Walimu walioletwa waliwaelimisha na kuwafundisha ipasavyo Mary na Margaret kama watoto wengine katika mashule. Pengine haikuwa rahisi kwa watoto hawa kukaa ndani na kujitenga na mambo yanayofanyika katika jamii ya nje. Walikuwa wakikua na walitamani kuona ulimwengu wa nje ulivyo. Wakiwa na umri wa miaka 16, Margaret na Mary walijipanga kivyao na kuhamia New York City ili kufuata na kufanya kazi ya burudani za jukwani inayojumuisha vitendo mbalimbali kama vile maonyesho ya maigizo, ucheshi, sarakasi, uimbaji na upigaji wa kinanda. Mary na Margaret waliingia rasmi kwenye sanaa hii ya maonyesho wakicheza dansi na kucheza piano pamoja. Katika kipindi hicho kulikuwa na uvumi mwingi katika vyombo vya habari kuhusu mpango wa kutaka kutenganishwa kwao. Kuna kipindi Mary aliugua ugonjwa wa mafua hatari sana, hivyo ikapelekea ulazima wa kutaka kutekeleza upasuaji. Haikuwa rahisi kutokana na hisia kali za upendo kwa mapacha wenzake. Haikuwa rahisi kufanyika hilo. Na baadaye katika mwaka 1928 Margaret alitangaza kuwa na mchumba. Margaret alichumbiwa mwaka 1929 na Carlos Daniel Joseph ambaye alikutana naye wakati akitokea New Orleans. Walituma maombi ya leseni ya ndoa, lakini hakuna harusi iliyowahi kutokea. Ni ile hali ya kwamba je, vipi kama ndoa ingetokea? Mwenzake angeishije? Je, Margaret angeweza kumhudumia mumewe? Upasuaji ulikuwa ni wa lazima kwa jambo kama hili la ndoa kufanikiwa. Lakini katika matukio yote haya, upasuaji uliahirishwa na hukuweza kufanyika. Dr. Francis P. Weston, daktari mpasuaji mashuhuri, ndiye alipaswa kufanya upasuaji huu. Kwa muda uliosalia wa muongo na kuendelea hadi miaka 1930, mapacha wa Gibb kama walivyojulikana walisalia hadharani kama nyota wa burudani za jukwaani. Walisafiri na vikundi maarufu ya burudani za majukwani kama Barnum na Coley Brothers Circuses, wakitokea Paris, Ujerumani na Uswisi na pia Marekani yote. Mapacha hawa walibaki katika kazi yao ya maonesho hadi walipokuwa na umri wa miaka 30. Mwaka 1942 walirudi nyumbani Holyoke na kufungua Mary Margaret Gift Shop, wakiuza kadi, vitu na mapambo mbalimbali ya kutengeneza, mavazi na nguo za watoto walizokuwa wanazibuni na kuzishona kwa mikono yao wenyewe. Biashara walioanzisha ilidumu hadi mwaka 1949 wakati mapacha hawa walipoamua kustaafu kutoka kwa maisha ya kazi zao kabisa. Baada ya hapo walionekana mara chache sana kwenye macho ya umma. Walionekana sana wakati wa kusafiri au wakati wa kwenda na kutoka kanisani. Walihamisha mapenzi ya kazi zao na kuamua kujihusisha na ususi na kutazama televisheni tu. Muda wao mwingi wa ziada waliutumia kufurahisha mioyo yao kwa kutazama vipindi vya runinga. Waliishi maisha ya utulivu hadi mwaka 1966 wakati Margaret alipogunduliwa na saratani ya bandama ambayo tayari ilikwisha sambaa mpaka kwenye mapafu. Hata hivyo, mapacha hawa walikataa kutenganishwa tena. Katika maneno yake mwenyewe, Mary alisema maisha yake yalikuwa yanazidi kudorora. Hivyo walikubaliana kwamba kila hatima itakayompata Margaret basi itabidi imkumbatie na Mary pia. Pamoja na juhudi za madaktari kuwashawishi wakubali kufanyiwa upasuaji, wote walikataa kabisa na walisema wapo tayari kukabiliana na hali yoyote mbele yao, hata kama ni kifo, basi ni aheri ikiwakute wote wakiwa pamoja, wakiwa wameungana. Baada ya muda, ugonjwa wa saratani ulizidi na hali ya Margaret ikawa mbaya zaidi. Pamoja na udhaifu wa Margaret, pacha mwenzake alikuwa karibu yake akimliwaza na kumtuliza. Na muda mwingine walilia pamoja kwa uchungu ambao ulikuwa si uchungu bali ni upendo wa dhati, uaminifu na kujiamini. Agosti 29 mwaka 1967, wote wawili wakiwa na umri wa miaka 55 walifariki dunia. Margaret ndiye aliyeanza kuaga dunia na mwenzake alishuhudia yote. Dakika mbili baadaye Mary naye aliaga dunia. Vifo vya mapacha hawa vilipishana kwa dakika chache tu. Kisa cha Margaret na Mary Gibb, umoja wa upendo wao hadi mwisho na moyo wa kujitoa wa kutafuta ndoto zao, kimegusa mioyo ya wengi hadi leo hii. Ingawa dawa za kisasa pamoja na matibabu ya upasuaji yangeweza kusaidia, lakini mapacha hawa walichagua kubaki pamoja hadi mwisho. Mama yao Margaret Lawrence Gibbs alikuwa miongoni mwa wanawake wa kwanza nchini Marekani kufanikiwa kuzaa mapacha walioungana na wakatoka salama. Margaret na Mary waliunganika kwenye kiuno chini ya uti wa mgongo. Mifumo yao ya mzunguko wa damu ilikuwa tofauti kwa kiasi kikubwa na hawakushiriki pamoja organ muhimu za ndani, yani major internal organs. Kwa hiyo uwezekano wa kuwatenganisha mapacha hawa ulikuwa ni mkubwa. Kwa ombi lao binafsi kama walivyotaka, hawakutenganishwa hata baada ya kifo. Walizikwa katika jeneza maalum pamoja. Hawa ndio Margaret na Mary Gibb, dada mpaka kifo. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia komenti yako, tukutane tena katika makala 360 nyingine.